Zinatengwa kwa ajili ya kuchochea maendeleo. Kwa hiyo ni pale mahala ambapo zikiwekwa mambo mengine yatafata, basi zinawekwa. Kwa hiyo kwenye awamu hii mimi pamoja na ujumbe wangu wa kamati tumekubaliana kwamba zile barabara hasa za pembezoni, kwa maana TARURA huwa haijihusishi na ufunguaji wa barabara mpya. Kwa hiyo unakuta ni barabara za muhimu, wananchi wako maeneo hayo, lakini kwa sababu hatuna TARURA hawana hicho kifungu, hazifunguliwi. Kwa hiyo nilichoamua kufanya mimi baada ya kushauriana na ujumbe wangu, tukakubaliana kwamba hizo barabara zifunguliwe. Kwa hiyo zinapofunguliwa na mfuko wa jimbo, baada ya hapo sasa ni TARURA wanaweza kuzichukua. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumepata jumla ya shilingi milioni 59 hivi na laki 9 katika mfuko wa jimbo. Kwanza namshukuru Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimekuwa nikipata jimbo langu limekuwa likipata milioni 36 na laki 6, lakini kuanzia mwaka jana ametuongeza fedha, sasa napata karibu mara mbili, ndio maana zimefika milioni 59. Kwa hiyo nikaamua sasa safari hii zifanye nini? Tukasema hebu zifungue barabara mpya ili TARURA waweze kuwa wanaziendeleza. Kwa hiyo kulingana na baada ya tathmini ya ufunguzi imeonekana zitafunguliwa kama jumla ya kilomita 32 kwa wastani wa milioni 1,900,000 na kama 22,000 hivi kwa kilomita. Hizo ni barabara mpya ambazo zitafunguliwa. Kwa hiyo baada ya hapo basi TARURA wataziendeleza. Barabara hizi zinafunguliwa katika jumla ya kata 10 ambazo ni kata za pembezoni kama kata ya Bweri, kata ya Kwangwa, kata ya Rwamlimi, kata ya Mshikamano, kata ya Makoko, kata ya Buhale, kata ya Mwisenge na kata ya Nyamatare pamoja na kata ya Nyakato ikiwemo na Kigera. Hizo ndizo zitakazofaidika na mradi huu kwa katika awamu hii.
Naitwa Haji Mtete, mjumbe wa kamati ya fedha za mfuko wa jimbo. Kama unavyofahamu, leo tumepitisha fedha hizo kwa ajili ya kwenda kufungua barabara za pembezoni kwenye mji wetu wa manispaa ya Musoma. Lengo letu ni kuhakikisha zile fedha zinafanya kazi na thamani yake inaonekana kama ilivyokusudiwa. Na tunachofanya sasa hivi kwenye usimamizi wa hizi fedha kwenye kata ambazo zimepewa fedha hizi, tutawashirikisha watendaji wa kata, watendaji na mitaa kwa maana ya wasimamizi. Lengo ni kuweza kuokoa fedha na wale wanaofanya kazi hiyo wafanye kazi kulingana na thamani ya fedha. Lakini na sambamba na hapo, kwa sababu ni fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Chama cha Mapinduzi, tutakishirikisha Chama cha Mapinduzi kwenye kila eneo kwenye ambapo fedha zinakwenda, kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya mtaa. Lengo letu ni mpaka balozi wa shina ajue kwamba kazi imefanyika kwake na fedha zimetolewa na serikali kupitia mfuko wa jimbo. Kwa ushirikishwaji utakuwa ni mkubwa sana na usimamizi utakuwa ni mkubwa sana kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inaonekana na miradi iliyokusudiwa inaonekana kwa faida ya wananchi wa jimbo la Musoma mjini.
Lakini tuna mipango ya kufungua barabara zaidi ya 10, ila kwa sasa tutajielekeza katika hizo barabara 10 na kuhakikisha wananchi wetu wanatoka katika kero hiyo ya barabara.